أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال تعالى: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Leo tutazungumzia kuhusu kathratu talaq fi lmujtama, KUKITHIRI kwa talaka katika mujtama, sababu zake na hulul zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia at-talaq marratani, talaka ni mbili, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, watu wawane kwa wema na kuachana pia waachane kwa wema ikiwa itatokea sababu ya kisheria ya kuachana. Akasema at-talaq marratan, talaka ni mbili. Maulama rahmatullahi alaihim wakasema kuwa talaka aina gani? Talaka raj'i, ile talaka ambaye mtu aweza kumrudia mke wake, yani talaka ya kwanza au talaka ya pili. Imma ikiingia ya tatu basi inakuwa talak bainunatul kubra, hawezi kuoana tena hata yankiha zawjan ghaira, mpaka yule mwanamke aolewe na mume mwingine kwa khiari yake, awachwe kwa khiari yake, ndio kisha aweza kumregea. Almuhim ni kuwa mujtama wa Kiislamu au mujtama wowote umejengwa na familia yangu, yako, yake, yake na kadhalika, ndio wakafanya mujtama. Ikiwa katika ule mujtama umejengwa na family units, ili jengo ukuta huu kuwa ukuta umejengwa na mawe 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 mpaka ukuta ukakamilika kwenda juu. Sasa ikiwa katika ile mawe yanaregarega dhaifu na kadhalika, huu ukuta hauna mustakbal mrefu, baadaye utaanguka. Hivyo hivyo talaka KUKITHIRI katika mujtama, ule mujtama utaingia katika hasara na mujtama ule utakuwa ni wenye kuharibika na kuvunjika na utakuwa dhaifu na kadhalika. Moja katika sababu ya mujtama kuwa dhaifu ni kuwa zile family units ni dhaifu, na hayo yatapelekea katika maafa mengineyo katika mujtama. Wale watoto tarbia yao itakuwa haiko ya imara, haiko sawasawa. Kisha maovu katika ule mujtama ndio utaingia. Maovu kama nini? Kama crime rate itakwenda juu, masala ya udhaifu katika natija katika taalim, ikiwa katika skuli, ikiwa katika madrasa. Masala ya drugs na substance abuse itaingia, masala ya utovu wa usalama itaingia na kadhalika. Na hayo yote ni inasababishwa kuwa kukosekana na tarbia ya kisawasawa katika nyumba. Ndio nyumba ndio utaona kwa kauli wasema kuwa al-um madrasatul ula, mama ndio madrasa ya kwanza, ndio chombo cha taalim cha kwanza. Tabia njema, akhlaq bora na kadhalika zapatikana ikiwa ule mujtama umeshikana. Katika ripoti ambayo imetolewa na Judiciary June 2021 inasema hivi: katika mji wa Mombasa mwaka jana 2021 kulikuwa na nikaha 368. Katika nikaha 368 kulikuwa na talaka 346, yani ndoa 23 peke yake ndio zile survive katika mwaka jana Mji wa Mombasa. Ama mji wa Nairobi wasema kuwa kulingana na ofisi ya kadhi kulikuwa na nikaha 327 na talaka 216. Yani katika mji wa Nairobi kulingana na takwimu za ofisi ya kadhi ni kuwa nikaha au ndoa 111 peke yake ndio zilisurvive. Katika mji wa Garissa kulikuwa na nikaha 90 na talaka 208. Yani kulikuwa na talaka nyingi kushinda nikaha. Nikaha 90, talaka 208. Katika mji wa Wajir kulikuwa na nikaha zilizosajiliwa 52 na talaka 148. Katika mji wa Lamu kulikuwa na nikaha 80 nikaha 106 zilizosajiliwa na talaka 26. Yani katika hizo nikaha 80 peke yake ni zili survive. Almuhim, kwa nini katika mujtama wa Kiislamu kuwa itatokea talaka nyingi kushinda nikaha? Lazima kuwa kuna shida pahali. Haizi, mtu haoe ili awache. Hakuna mtu ambaye yeye ataoa ili awache. Kwa hivyo lazima kuwa kuna matatizo katika mujtama ambayo yanapelekea watu kuachana, na watu wakiachana matatizo makubwa zaidi yatatokea katika ule mujtama. Hatutaki kuingia katika mambo ya kifiki na kadhalika, lakini kugusia gusia pengine ni kuwa taban kama maulama rahmatullahi alaihim walivyosema kuwa maana ya talaka ni mtu kufungua ile fundo la ndoa. Na kufungua hivyo aidha ni kwa lafdhi sarih au kinaya, aidha ni kwa lafdhi ambayo ni moja kwa moja inayofahamika, mimi nimekuacha, nimekupatia talaka kuanzia siku ya leo. Mtu akiwa katika akili zake tamam, hana ulevi, hayuko katika hali ambayo ya utata katika akili zake na kadhalika, hajalazimishwa, imma kwa lafdhi ambayo ni sarih iko moja kwa moja, au akaandika kwa kuandika kisha akasain na kadhalika, au kinaya. Kinaya ni kuwa nenda zako kwenu. Ikiwa katika lugha ile na mafhumu hayo ni kuwa mtu akimwambia nenda zako kwenu mke wake, inamaanisha kuwa ni talaka, itakuwa ni talaka imepita. Ikiwa katika mafhumu yao ni kuwa akichoka saa nyingine huenda akamwambia nenda kwenu kapumzike na kadhalika. Almuhim ni kinaya, ni iko 50-50 na mambo kama hayo. Na Uislamu umeweka talaka kuwa ni hal, ni solution na sio sababu ya kuharibikiwa kwa mujtama. Mfano, wiki hii yote na wiki iliyopita kulikuwa kuna 16 days ya gender based violence, watu kupigana katika unyumba, na unyumba tumaanishi madirisha na milango, lakini wale watu ambao wamekaa ndani ya ndoa. Kulikuwa na 16 days of GBV kama wanavyosema, siku 16 za kupigana na janga hili la watu kuteta ndani ya nyumba. Mtu mwingine ameingia na hasira pengine na ulevi kwa juu, mke wake hajamwekea chakula juu ya meza, anaanza kumpiga magumi. Mwingine mke wake hajazaa amemkata mkono. Mwingine sijui alikuwa toka kulewa huko akaingia na panga akampiga mke wake, na visa kila siku ambavyo tunavisoma katika magazeti au tunaziona katika vyombo vya habari. Almuhim, Uislamu umeweka taratibu katika kila mambo. Ikitokea utesi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka taratibu, faidhuhunna, mke wako hakusikizi, ametoka katika taa yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mpangilio ya mauidha, kupeana nasaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha watu wanasihiane, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hivyo hivyo akasisitiza kuwa watu wanasihiana, na ni Uislamu kuwa wal asr innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Watu huhusiana katika haki. Mtu kama aona kwa mwenzake enda njia ambayo sio, anamuelekeza katika njia ya sawasawa na kadhalika. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza pia kuwa ad-dinu nasiha. Qalu liman ya Rasulullah? Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasiha hii ni kwa nani? Ni lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kulingana na kitabu cha Mtume sallallahu kulingana na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika. Almuhim ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kuwa ikitokea ugomvi katika unyumba watu wanasihiane. Kama kunasihiana hakutoa natija, faidhuhunna wahjuruhunna fil madaji, wahame katika malazi. Watu mume ahame katika malazi. Kuhama katika malazi haimaanishi atoke ende akalale lodging, la, itabidi alale chini au kama hivyo, alale sitting room. Lakini maulama rahmatullahi alayhim wasema kuwa asitoke katika ile nyumba wala asitoke katika kile chumba, kwa sababu ugomvi wa mume na mke haifai hata watoto kujua kuwa baba yao na mama yao wameteta. Almuhim, ikiwa natija zote hizo haziku leta natija, fabathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahli. Mwanzo akasema wadribuhunna, muwachape, lakini maulama rahmatullahi alayhim wakasema kwa kichapo ambacho ni more of psychological kushinda physical, sio kuwa mtu mwingine ampiga magumi mke wake kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anasema wadribuhunna. La, mtu afanya anayotaka makosa kisha afanya kosa lingine kubwa kushinda hilo kosa, kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ameruhusu watu kupigana magumi na wake zao, kuwavunja mikono na mambo kama hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Hijjatul Wada akatoa wasia. Moja katika wasia aliotoa, wala tadribu alwajh, msiwapigeni wake zenu katika nyuso, wala tukabih, wala msiwatukane wake zenu. Si haki kuwa mume kazi yake kumtukana mke wake, tena kosa zaidi mbele za watoto wake. Kisha kesho yule mtoto atamuheshimu vipi mamake? Au mzazi amekasirika aje mpaka skuli ataka kutukana na mwalimu na kadhalika. Kisha wale wanafunzi wengine watamheshimu vipi yule mwalimu wao, kuwa wewe mzazi umekwenda mpaka skuli ukaenda ukamtukana mwalimu mbele ya wanafunzi wake na mambo kama hayo. Almuhim ni kuwa kuna taratibu. Ikiwa haikuleta natija, fabathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allah bainahuma. Tumanisheni wenye kuhukumu wanaopenda maslaha kutoka katika famili ya mume na famili ya mke. In yurida islahan yuwaffiq Allah bainahuma, ikiwa wanania sulhu, Mwenyezi Mungu atatia taufik na sulhu itapatikana. Wakati mmoja Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu imemjia yeye kesi ya unyumba, khilafu baina mume na mke. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaona hii ni kesi ndogo ya kifamili, haina haja ya kuletwa mpaka mahakama kwa Amirul Mu'minin. Akawaambia vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, leteni wenye kuhukumu kutoka katika familia ya mume na mke. Kwa hivyo wewe mume kalete watu wako na wewe mke lete watu wako, zungumzeni, leteni sulhu baina hawa wanandoa. Wale watu wakazungumza wakazungumza, kisha Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaja kufanya follow up. Mmefikia natija gani? Asema bado hatujasikizana.
Saidna Umar radhiallahu anhu akamwambia, endeleeni kuzungumza. Wakazungumza, wakazungumza. Saidna Umar radhiallahu anhu akaja tena mara ya pili, akauliza kuwa ehe, natija nini? Wasema bado hatujapata suluhu. Akamwambia endeleeni kuzungumza. Wakazungumza, wakazungumza. Saidna Umar radhiallahu anhu akarudi tena mara tatu, auliza ehe, natija iliyopatikana ni vipi? Asema bado hatujapatana. Hamjapatana masaa yote hayo ambayo mwazungumza, subirini hapa kidogo. Saidna Umar radhiallahu anhu akenda akachukua bakora yake akawachapa wazee wa huku na wazee wa huku. Wale wazee wasema, ya Amirul Mu'minin, mbona watuchapa? Asema nyinyi nia zenu chafu mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahli in yurida islaha yuwaffiq Allah bainahum, ikiwa wanania sulhu Mwenyezi Mungu atatia taufik na sulhu itapatikana. Nyinyi muonesha nia zenu si njema kwa watoto wenu, kwa hivyo afadhali niwachape, niwarekebishe na kadhalika. Almuhim ni kuwa watu watakikaniwa waunganishe watoto wao. Mtoto wako ni binti, mtoto wako ni kijana, amefanya makosa. Ukimpendelea mtoto wako katika makosa, hujatengeza jambo lolote. Wewe ukiwa umeozesha, wale wote ni watoto wako. Hata yule binti aliyomuoa mtoto wako ni mtoto wako, ni mahram yako, hata itwa kwa kizungu kwa itwa daughter in law, akuita yeye father in law, baba mkwe, mama mkwe na kadhalika, ni mahram yako. Mchukulie kama binti yako, akifanya makosa mrekebishe kwa maneno mazuri, kwa njia nzuri na kadhalika. Almuhim ni kuwa moja katika sababu zilizotajwa katika report ambayo ilitoka mwaka 2020 kuhusu kukithiri katika talaka ni kuwa baadhi ya wazazi wanachangia katika kuvunjika kwa ndoa za watoto wao. Baadhi ya wazazi ni wenye kushiriki katika hayo. Hasatan saa nyingine inakuwa mama mkwe yeye ataka kumcontrol mtoto wake wa kiume na ataka kumcontrol yule binti wa watu, na hata mtoto wake akikosea ataka kumcover up, kuonesha yule mwingine ndio mwenye makosa na kadhalika. Mtu amekosa, ni ubinadamu kukosa, kullu binadam khata, kila binadamu ni mwenye kukosa. Na wewe katika nyumba pia ukikosa, kubali nimefanya makosa, tajirekebisha, na wala watu hawalipizani makosa kwa wewe uniudhi basi mimi lazima nitakuudhi. La, unyumba hauendi namna hiyo. Kwa hivyo asli ya talaka katika Uislamu imewekwa iwe ni suluhisho, lakini talaka zikitoka kiholela holela haiwi tena ni suluhisho, inakuwa ni shida nyingine juu ya shida juu ya shida nyingine. Ni kuwa ikiwa mambo hayakuwa basi kila mtu ashike njia yake, lakini kumsukuma msichana wa watu kwenye ukuta, kumpiga na kadhalika, si katika mila za Kiislamu wala akhlaq njema. Umeona kuwa mumefanya sulhu mara kadha, nasaha zimetoka kadha na kadha, na haikuwezekana, basi haikuwezekana. Hata masahaba radhiallahu anhum wakati wao kulikuwa na talaka, katika wakati wa masahaba pia kulikuwa na khulu na kadhalika. Mmoja katika mwanamke wa kisahaba radhiallahu anha amekuja kwa Mtume saa salam, akamwambia, ya Rasulullah, mi naogopea kufru katika Uislamu. Mtume saa salam akamuuliza, wewe umaanisha maneno, umaanisha nini? Akasema, kwa uhakika ni kuwa mume wangu anaangalia kila kitu yuwafanya, nafaka, kumlisha, kumvisha, kila kitu, lakini mimi namchukia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, utamrudishia mahari yake? Akamwambia ndio. Mahari yake nini? Ilikuwa shamba. Utamrudishia? Akasema ndio, itamrudishia. Akamwambia amrudishie, ampatie talaka na kadhalika. Ikiwa mambo hayakuwa, lakini baada ya juhudi, baada ya wazee kukaa chini, baada ya mashekhe kuingilia na kadhalika, ikiwa haiwezekani basi haiwezekani, lakini sio kuwa watu Kutoa talaka kiholela holela. Utasema kuwa ni kama referee katika stadium. Huyu akifanya makosa kidogo upatia yellow card, ya pili yellow card, red card, basi kwisha na kadhalika. La, sio mipangilio kama hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga. Kwa hivyo katika Kenya mwaka jana kulikuwa na talaka zilizosajiliwa taban, na kuna nyingine ambazo hazikusajiliwa 1820 katika afisi za kadhi mpaka June 2021. Kuna sababu kadha wa kadha ambayo wametaja katika report. Moja katika sababu ni kuwa mtu ameoa bila malengo. Yani Muislamu kila kitendo ambacho unakifanya ni kuwa lazima kuwe na malengo. Mtu anaoa kwa sababu watu waoa naye ameoa. Babake amwambia sasa wewe ushafika umri wa kuoa, lazima uoe, naye waoa. Je, amefundishwa na masala ya undoa na kadhalika, kupeleka nyumba au kadha? La, watu waoa naye aoa. Disemba watu waoa naye waoa. Watu wakisha kufika umri miaka 20, 25 tena kwa juu na kadhalika, watu waolewa naye lazima aolewe. Mimi napenda kutoa mfano kuwa mtu kabla ya kupeleka gari atakwenda driving school. Katika ile driving school atafundishwa kuwa keep left, roundabout, ukiona traffic light nyekundu maana yake ni simama, ukiona green maana yake uende na kadhalika. Na mtu hapatiwi driving license, lazima ende test. Akifaulu ndio atapatiwa driving license. Kupeleka nyumba ni more complex kushinda kupeleka gari, lakini sisi hatujifundishi namna ya kupeleka nyumba, lakini tunajifundisha kupeleka gari na kupeleka na unyumba. Kuna haki zake, kuna masulia, kuna daur ya mume katika nyumba yake na kadhalika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema warajulu ra'i wa mas'ulun an ra'iyati wal mar'atu ra'iyatun fi baitiha na kadhalika. Kwa mume ana masulia katika nyumba yake na ataulizwa kuhusu hayo masulia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Wal mar'atu ra'iyatun, na mwanamke pia yeye ana masulia katika nyumba yake. Lakini sasa hayo masulia ikiwa hajafundishwa atajua vipi? Kama vile ibada nyinginezo zote zile utaona kuwa msichana amelelewa katika malezi ya Kiislamu, lakini hajafundishwa maskini. Yeye kuanzia afungue macho amwona mamake akivaa hijab na shangazi yake akivaa hijab. Akitoka akaenda university huko Moi University, Egerton na kadhalika, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna nani, haoni mtu amevaa hijab. Watu wasema kwa when you go to Rome do what the Romans do. Ukienda Rome vale Waromans wanaofanya hao Maroma wa huko hawavai hijab, yeye pia atavua hijab, kwa sababu hakuna mtu alimfundisha kwa hii ni ibada. Kuvaa hijab ni ibada. Ibada yafanywa irrespective of time or place. Pahali popote wewe ni Muislamu, pahali popote lazima ufuate sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watoto wamekuwa waona tu mwanamke yavaa hijab, lakini hajafundishwa kwa hijab ni ibada. Lazima yeye avae hijab, yeye ni msichana wa Kiislamu na kadhalika. Ndio ukiona huko mbele mbele huko wasichana maini yatakukata ukiona wasichana wa Kiislamu matendo wanayoyafanya. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa akijizuia. Kwa sababu gani? Kuna mjombake, kuna shangazi yake, kuna na kadhalika, lakini huko hakuna. Kwa hivyo afanya watu wanaofanya naye enda afanya. Weekend wanafunzi wenzake wakaenda bash naye enda bash, wakaenda huko enda huko, yeye ni bendera, fuata upepo. Ukienda huko enda huko, na akirudi huko enda yarudi kule. Hivyo hivyo ndoa, watu waoa na yeye waoa. Kwa nini wewe? Kwa sababu gani? Una malengo gani katika kuoa? Ah, si nimeshafika umri wa kuoa, kwa hivyo watu wote wao na yeye pia wao. Lakini hakuna mtu yote ambaye amemkalisha chini akamwelekeza hivi na hivi. Kuna siku mke wako atakuwa na mimba, akiwa na mimba body hormones na chemicals will change. Kwa hivyo atakuwa akikasirika haraka haraka, huko atakupigia simu mara 20, ukiweko atakukorofisha.
Ataka ma apple, ukimletea ma apple yuala udongo. Ah, vipi? Kumbe hujui yale ambayo yanakwenda katika bali wewe umemletea apple na grapes, yeye ataka kula mabuyu na chari na kadhalika. Mpaka utambue mambo haya yanakwenda vipi na kwa sababu inamwathiri namna gani katika mwili wake na mambo kama hayo. Almuhim, miongoni mwa sababu ambazo wametaja ni kuwa ni drug and substance abuse, watu kutumia drugs na drugs kila aina na shida kubwa katika mujtama wa Kiislamu sasa kuna kitu chaitwa muguka. Miraa imekuwa ghali, pengine 1,000, 2,000, na kama kuna timu kali ya cheza upanda pia bei. Muguka rahisi mpaka shilingi 20, shilingi 100 utapata. Pengine Malindi itakuwa ni ghali kidogo lakini shilingi 50 nafikiria au shilingi 100 pia utapata. Watu watafuna muguka. Jamaa juzi asema yatafuna kuanzia saa 9 mpaka saa 9 alfajiri, yuatema saa 9, masaa 12 jamaa tafuna. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Huyu sisi tunazungumzia Waislamu, hatuzungumzie wengine. Mtu atafuna miraa kuanzia saa 9 mpaka saa 9. Function zote hazifanyi kazi, ume nini na kadhalika. Wakati gani kwenda kumwangalia mke wako, wakati gani kuangalia watoto performance yao na kadhalika. Mtu atafuna tu, hajijui mbele, maneno anayozungumza hayafahamiki, maneno ya kwanza na yale ya mwisho hayaungani na kadhalika. Watu watafuna tu miguka na kadhalika. Daktari mmoja Dr. Ashraf juzi juzi anatoa research asema katika hiyo hata impatikana ninio za kinyesi, sababu wale jamaa hata hawatambi wala nini, jamaa toka haja nini kisha yuafanya packaging. Insecticides ziko tele ndani yake, hakuna mtu ghaliban nasikia raha yake ni kutoziosha. Usizioshe, kula hivyo hivyo, fresh fresh ndani yake ziko na nini, mtu kutoka haja amezipaka, hakuosha mikono wala nini. Research imeonyesha wale ambao kula, Mwenyezi Mungu inshallah aondoshe mtihani huo, lakini akali shay zioshe kwa sababu zimepatikana athari ya kinyesi katika muguka na pia athari ya insecticide nyingi, na pengine ndio watu wa kesi za talaka, za kensa kukithiri ni kwa watu wanakula insecticide, ile dawa ya wadudu, wewe wala wewe, kisha leo utakula kidogo, kesho utakula kidogo, utaongeza tena wiki ijayo na kadhalika. Ikifika kiwango fulani, kisha wapata madhara katika mwili wako na mambo kama haya. Almuhim ni kuwa moja katika sababu waliotaja ni hizo. Sababu nyingine ni kutoaminiana, mume kutomwamini mke, mke kutomwamini mume. Sababu nyingine ni kutokuwa na adala wale watu ambao wameoa wake zaidi ya moja. Sababu nyingine social media addiction ni mushkil pia ulioko mkubwa kwa sasa, ni kwa watu na ni pande zote mbili, wanaume na wanawake. Mtu akitoka katika WhatsApp ataingia katika Facebook, akitoka katika Facebook ataingia katika TikTok na kadhalika, na sio kwa faida anapata. Bwana mmoja asema kuwa angalia, China watumia hii TikTok, lakini wanatumia katika science, technology na kadhalika. Mtu yafaidika na ilmu aina tofauti tofauti katika ile TikTok, lakini ile TikTok ya huku Afrika ni watu wateza ngoma tu, kila mtu ataka kujionyesha ateza ngoma vizuri kushinda mwenzake. Sasa mtu masaa 2 yeye angalia wasichana tu wakiteza ngoma wakiruka huku na kadhalika. Hakuna hata faida moja ambayo yafaidika na ile social media. Almuhim ni kuwa moja katika sababu ni social media imekuwa mushkil kubwa sana. Mke wa mtu wampelekea Juma Mubarak, Juma Mubarak hizo zatoka wapi? Kaa na Juma Mubarak yako. Mke wa mtu bana wampelekea Juma Mubarak. Watu lazima wawe na borderline, usi cross borderline.
Na kadhalika, kuwapelekea mke ambaye, alafu mume akianza kushika simu ya mkewe ameona message za kiajabu ajabu, kisha yaleta fujo kweli kweli. 36% ya marital conflicts Masri wasema kuwa ni as a result of social media. Egypt hivi saizi fujo kubwa iliyoko ni social media. Mume ameshika katika simu ya mkewe message ya kiajabu ajabu, ama mke ameshika simu ya mumewe katika message, alafu baadaye ikaanza vurugu katika unyumba, ndio ikawa sababu ya watu kukosana kwa sababu ya hizi simu. Watu wengine hufaidika na hizi simu, lakini sisi twahasirika kwa hizo simu. Watu wa, sasa Islamic Online University, International Open University, ile ilianzishwa na Dr. Bilal Phillips, watu wachukua certificate, diploma, hata mtu hajamaliza form 4 au hakupata C+, yachukua mpaka degree kwa simu yake au kwa laptop, amefaidika akapata ilmu aina tofauti tofauti, Islamic psychology, Islamic banking and finance na kadhalika, mpaka degree kwa simu au kwa, na mwingine kazi yake kufungua tu TikTok. Wanawake wateza hivi wakiteza hivi na kadhalika, umri wenda, wakati waenda, na hafaidiki na kitu chochote katika hayo. Almuhim ni kuwa watu waoe katika misingi ya Kiislamu. Katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu asema kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapoajia mtu ambaye mumeridhika na dini yake na akhlaq zake. Dini na akhlaq, maulama rahmatullahi alayhim wakasema kuwa dini na akhlaq kwa sababu gani? Kwa sababu wasema kuwa akhlaq ni kiungo kikubwa sana katika maisha ya unyumba. Mtu akhlaq manake maneno mazuri, akhlaq manake ni vitendo vizuri. Usitende vitendo ambavyo mwenzako havipendi na kadhalika. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, tunkahu almar'a li arba, mwanamke huolewa kwa sababu ya sifa nne: limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha, fadfad bidhati din tarbat yadak. Mtu ghaliban mtu akichagua nyumba ya kuingia, akichagua mke wa kuoa, huangalia sifa hizi nne. Tunkahu almar'a li arba, limaliha. Mwingine huangalia huyu msichana ni graduate, sijui financial stable na kadhalika, au atoka katika nyumba ambayo wako na nafasi, inshallah babake akifa baada ya miaka 2 atarithi yeye na kadhalika. Wako watu sampuli hiyo. Wengine jamaa moja, cousin na kadhalika. Mwingine uzuri na urembo wa yule msichana. Wengine huoa kwa dini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza dini. Akiwa ameshika dini jamaa yako alhamdulillah. Akiwa ameshika dini kwao kuna utajiri na kadhalika alhamdulillah, lakini asli iwe ni dini, kisha hayo mengine tujengee juu yake. Na sisi kama wazazi pia, kama athar iliyopokewa na Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi, wengine pia wakasema mjukuu wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu, Ali ibn al-Hasan, Ali ibn Hasan bin Ali Abi Talib radhiallahu anhu, aliulizwa kuwa mimi nina binti nimuozeshe mtu aina gani? Akamwambia, akampatia nasaha ni kuwa zawijha taqi, muozeshe mcha Mungu. Idha ahabbaha akramaha, akiwa tampenda tamkirimu. Wa idha abghadha lam yadhlimha, ikiwa hakumpenda amemchukia, lam yadhlimha, aqal shay hatumdhulumu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وعبدك أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك فإنه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد بالله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أحثكم على الصلاة والسلام على رسول الله، فقد قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وخالف بين كلمتهم وامحو آثارهم واقطع دابرهم وانزل بهم بأسك الذي لا تردهم عن القوم المجرمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.